Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kuna taarifa kwamba Simon Happy God Msuva yupo kwenye mawindo yenu. Hizi taarifa zina ukweli wowote huko Kisugu? Na nadhani Msuva akija pale Simba anaongeza kitu.
Kwangu kwa Simon Happy God Msuva, kwa taarifa za kuja Simba Sports, no comment.
Lakini unahisi akija kwa mfano anaweza kuongeza kitu kwenye kikosi chenu?
Kama atakapokuja viongozi wakaona kwamba anafaa kuja Simba, technical bench likampitisha kuja Simba, scouting wakampitisha kuja Simba, sisi wana Simba tutampokea kwa sababu kila mchezaji wetu tuna haki ya kumpokea. Lakini kwa mengi issue ya Msuva kuja Simba Sports nasema no comment. Msemaji wa Simba Ahmed Ally naamini kwamba atakuwa na nafasi nzuri ya kulifafanua hili au management ya Simba. Ninachoamini siku zote, taarifa za Simba zinapatikana kupitia kwa msemaji wa Simba, taarifa za Simba zinapatikana kupitia katika vyombo vya Simba. Kwa hivi sasa swala la Msuva siwezi kulizungumza na ndio maana nimesema no comment.
Lakini tuzungumzie sio kwamba usajili, lakini wanasema maneno ambayo yako mtaani hivi sasa, wanasema kwamba huwa Simba inasajili sehemu ambapo Yanga wanatoa nyayo zao. Kwa mujibu wa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, ukizungumza nao wanasema hivyo kwamba wachezaji wale wote ambao Simba wamewasajili, aidha Yanga alishawahi kwenda ku approach au alijaribu baadaye akaona kuna mapungufu akaamua kuachana nao. Hata ile ambayo inaendelea hivi sasa la Simon Msuva, inasemekana kama vile walianza wao, lakini baadaye walivyoachana nao ndio nyie mnakwenda kuweka miguu yenu pale.
Ni ngumu sana kuwajibu mashabiki wa Yanga kuhusu swala wanavyosema mashabiki wa Yanga. Lakini kimsingi niseme Simba siku zote tunachoamini, tunahitaji kuwa na crew nzuri, tunahitaji kuwa na wachezaji wazuri kwenye timu yetu. Tunapomuona mchezaji mzuri na tunapomuona kwamba ana uwezo wa kusaidia Simba, management ya Simba wako tayari kwenda kumchukua kuja Simba. Sio Simon tu Msuva, yoyote Simba tutakayemuona. Na ndio maana leo Simba tumemsajili goalkeeper kutoka Morocco, Bwana Ayubu kutoka FC Rabat. Baada ya kuona kwamba ana kitu anaweza kutusaidia katika Simba Sports, tukamtoa FC Rabat, tukamleta wapi? Simba Sports. Tukamchukua Luis Miquissone kutoka kwenye klabu bora namba moja kwa ubora hivi sasa katika bara la Afrika, Al Ahly. Tulipomuona anafaa, tukakwenda kuvunja mkataba, tukamleta Simba Sports. Na Simon Happy God Msuva, Simba wakimuona anafaa na wakiona kwamba mahitaji ya God Msuva yanahitajika, basi no doubt, no comment, mwache aje Simba. Lakini seme tu hili jambo la kusema Yanga wao wanaona mchezaji mzuri, sisi tunakwenda kumchukua. Yawezekana pia Yanga waka scouting wetu kwa sababu tunawatuma hawana hela. Maana yake wao kama wanamulika alafu wachezaji tunakwenda kuchukua sisi, maana yake mchezaji haji bure kwenye timu, anakuja baada ya kuona ofa kubwa. Na hili niwaambie tu mashabiki wa Yanga, tutachukua mchezaji wowote kwenye nchi, wao wakimwona anafaa na sisi tukimwona anafaa, tukipiga bato Yanga hawezi kuingia bato na sisi. Hawawezi kuingia bato na sisi. Unawezaje kuingia bato na bilionea kijana katika bara la Afrika Mohamed Dewji maarufu Mo? Nani anaweza kupiga naye bato? Ndio timu ya kwanza Afrika Mashariki ya Kati inaingia kwenye record kuchukua mchezaji kutoka wapi? Morocco, FC Rabat. Goalkeeper namba 1 FC Rabat. Goalkeeper namba 3 wa timu ya taifa la Morocco ambaye ndio mwaka wa kwanza, mwaka wa jana nafikiri mwaka huu wamekwenda nusu finali ya kombe la nini? La dunia. Ayubu alikuwemo kwenye kikosi. Brother, si mchezo. Nani pale Yanga anaweza kupiga bato na Mohamed Dewji almaarufu Mo? Nani?
Wanasema wana GSM hao.
Kwa hiyo wao waendelee kuwa mascouting wa Simba. Wao wakenda wakipointi, sisi tukimwona mchezaji mzuri tutamchukua kwa sababu uwezo huo tunao.
Sasa michuano ya kimataifa imeshaanza. Mimi naamini wewe ni mdau wa soka nje ya kuwa shabiki wa Simba Sport Club. Timu za Tanzania zinashiriki kwenye michuano ile kwa sasa ambazo zimeanzia hatua ya awali. Hapa kuna Singida Big Stars, kuna Azam FC pamoja na Dar es Salaam Young Africans. Tuanzie kwa upande wa kombe la shirikisho, walau kwa ufupi tu. Azam FC anapoteza akiwa ugenini. Unadhani changamoto ya Azam iko wapi hasa?
Mimi nafikiri kwamba Azam kuna sehemu lazima ajiulize. Azam wamekuwa wakiwika sana kwenye usajili, lakini tofauti ya kwenye pitch Azam waone. Kimsingi niwaambie tu Azam Football Club, haya mashindano ni magumu sana. Si ndio? Mwaka jana walipencha mechi moja wakatolewa shirikisho. Mwaka huu wamekwenda ugenini wamepoteza goli 2-1. Naamini kwamba wakijipanga vizuri, naamini wakija kupambana vizuri, naamini tukiendelea Watanzania kuwapa support katika uwanja wa Chamazi Complex, na imani hatua hii ya awali Azam Football Club atavuka. Lakini niwahusie tu, haya mashindano ni magumu, yanahitaji maandalizi yaliyokuwa na uhakika, yanahitaji kwenda kupambana ili kuweka nchi salama. Maana yake nini? Azam akaenda kupambana vizuri kwenye mashindano, Singida United akapambana vizuri kwenye mashindano, Dar es Salaam Young Africans akapambana vizuri kwenye mashindano. Simba hatuna mashaka naye kwenye mashindano haya. Kimsingi tutaliweka taifa salama kuona mwakani pia tunapeleka timu nne. Kwa hiyo niwaambie tu Singida pamoja na Azam Pamoja na Dar es Salaam Young Africans wajiandae vizuri, mashindano haya si lele mama. Ni mashindano ambayo yanahitaji ukaze mkuji kweli kweli ili kuhakikisha kwamba wanakwenda kupambana.
Unadhani ulivyoona mechi ya Yanga ya siku ile na Asas, ni kweli Yanga kuna changamoto ya ufungaji labda kutokana na kuondoka kwa Fiston Mayele, Yanga bado anapoya kwenye eneo la mwisho? Kwa hiyo ulivyotazama kwa jicho la mpira sasa.
Lazima tukubali katika kipindi cha miaka iliyopita Fiston Kalala Mayele alikuwa na msaada mkubwa ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Ili uweze kulizungumza ukakataa kulitaja hilo. Kimsingi lazima nikubali wana changamoto sana katika nafasi ya mwisho Dar es Salaam Young Africans. Si ndio? Lakini sisi si football. Wale waliowasajili ndio wachezaji wao, waendelee kuamini. Naamini wakiwaamini, wakisa support wanaweza kufanya jambo kubwa kwenye mpira. Kwa sababu kwenye football chochote kinaweza kutokea. Lakini niwaambie nafasi ya Mayele bado itawasumbua ndani ya mwaka mmoja katika mwaka huu.
Inaweza kuwa labda ndio tiketi ya moja kwa moja kwa Yanga kwenda kutokufanya vizuri kimataifa.
Mimi unajua kuna mashindano mawili. Mara nyingi napenda kusema Watanzania wengi hawanielewi, lakini hapa naamini wanielewe. Ninachoamini mimi kama mimi, kuna mashindano ya vilabu bingwa barani Afrika na kuna shindano ya klabu bingwa barani Afrika. Vilabu bingwa na klabu bingwa barani Afrika. Sio? Alafu kuna shirikisho. Yanga sasa hivi wako katika mashindano ya vilabu bingwa.
Na tofauti ni ipi kati ya klabu bingwa na vilabu bingwa?
Ukitaka kujua tofauti jiulize, mashindano hayo kwa nini anaanza Simba aanzi? Sio umeelewa vizuri? Jiulize kwa nini mashindano haya aliyocheza Yanga juzi amevaa mdhamini wake Tanzania akaenda kule mbele zaidi ya vai. Maana yake hapo ukifocus utajua kuna utofauti. Si umeelewa vizuri? Haya mashindano japokuwa ya kafu, lakini kafu hatilii maanani katika hatua hizi za awali, na ndio maana ukaenda kule katika mashindano ya klabu bingwa huwezi kukuta timu mechi zote inacheza katika nchi moja. Huku ndio unaweza kukutana na timu haina hata nchi. Si umeelewa vizuri? Na ndio maana juzi Ally Kamwe nimemsifia sana mdogo wangu, ana akili, anasema tulikuwa Jibuti tunacheza mechi, Ally Kamwe anashindwa kujua hata hii Chamazi, akili yake namjia pale wapi? Jibuti, kwa sababu anajua taratibu ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, kuna nyumbani na kuna wapi? Ugenini. Si umeelewa vizuri? Haya mashindano ya vilabu bingwa, lakini mashindano ya klabu bingwa yanaanza katika hatua zile ambazo wanamume sasa wanakwenda kufanya shughuli. Wanaume 34 tu, 32 tu wanahitajika, ambao unapiga wanatoka 16 wanabaki wangapi? 16. Haya mashindano ya vilabu bingwa anashiriki yote, hata Panama Mtoni kipata bahati ya kuchukua bingwa anashiriki.
Wanasema kimbembe Novemba 5 sasa usiku wa kulipa deni. Nyinyi na wao mmewapiga kimazonge mazonge kule Tanga, lakini Novemba 5 sasa wanawasubiri kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo wanasema msimu huu mmeibahatisha tu ngao, lakini sasa wanakwenda kuchukua yale makombe yao ambayo tangia limeanzishwa ile kombe la NBC hakuna timu nyingine ambayo imewahi kuchukua. Vipi hapo?
Walikuja katika uwanja Benjamin Mkapa katika mashindano ya NBC, tukawakanda chini ya mkandaji Kibu Dennis. Wakajibagazua, wakajificha, wakabadilisha magari ya kupanda basi lao, wakaja Tanga, tukaja tukawakanda. Sasa peleka salamu waulize sasa hivi wanataka tukacheze uwanja gani?
Wao sasa.
Nenda kawaulize wanacheza uwanja gani? Nikwambie tu, kwa timu ile hatuhitaji kufanya maandalizi muda wote ambao tukiamshwa sisi tunapigwa nao. Tunapiga nao. Kwa timu ile waliocheza na Asas wanajitafuta, Asas ambayo hata nchi yao haina uwanja, si ndio? Wamejitafuta, wanatutaka sisi, wanamtaka Fabian Ngoma, wanamtaka Clatous Chota Chama, wanamtaka John Baleke, wanamtaka Moses Phiri, wanamtaka Kibu Dennis, wanamtaka Saido Ntibazonkiza, wanamtaka Mohamed Hussein Tshabalala, wanamtaka Shomari Kapombe, wanamtaka Chamalon. Golini waambie akae nani? Ayubu au Aishi Manula au Ali Salim? Kwa uwezo tu wa Yanga tunawekea golini Ali Salim, watufungi mpaka dunia itakwisha. Ndio goalkeeper pekee amedaka mechi ya Simba na Yanga goli dakika 180 Yanga hawajapata goli.
Wanasema Tanga isingekuwa mwamuzi mambo yalikuwa ni mengine tena.
Ni sheria nambari 11 ya sheria za mpira wa miguu duniani, maana ya FIFA umeweka utaratibu, kuna kitu kinaitwa offside trick. Waambie watu wa Dar es Salaam Young Africans waende wakasome sheria namba 11, wakaangalie na kanuni zake.